Baba.
Baba na mama.
Yetu wakubwa sana baba na mama. Alafu na dada
Na dada yako. Kwa hiyo wote ni rafiki zako, sio? Shule rafiki yako mkubwa anaitwa nani?
Salmini
Salmini. Ulishaenda kwao? Ulishamleta kwenu? Alishakuja?
wakati anakaa hapa.
Oh.
Watu nasoma.
Sasa Mama Miriam na Mama Obadia, kama mke wa Bwana Thomas na kama mama wa familia, hali hii unaizungumziaje ukiwa na watoto kama hawa? Mungu amekujalia watoto, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wana vipaji hawa watoto, pamoja na matatizo walionayo wana vipaji. Lakini kama mzazi, kwanza hali ulivyopata hali ilianzaje kwanza mpaka ikafikia ukapata ukamzaa Miriam na ukakutana na matatizo kama haya?
Yaani Miriam inavyosemekana, Miriam kwanza alizaliwa njiti
Njiti akiwa na miezi mingapi?
na miezi 8. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9. Kwa hiyo ilikuwa katikati yani ya mwezi nilivyojifungua mimi. Sasa wanavyosema hivyo changia kwa sababu hiyo 98 hiyo alifariki babangu mwezi wa 3. Akafariki mama mkwe wangu mwezi wa 6. Akafariki mama yangu mzazi mwezi wa 8. Kwa hiyo yani nilikuwa na stress yani sana sana alivyofariki mama yangu asante.
Pole.
Ndio ikaniletea hali kiasi kwamba hata kula nilikuwa sili, yani nilikuwepo tu mtu jinsi yani nikikaa ndo nimekaa kula siwezi, nilikuwa kama vile nina stress fulani nimechanganyikiwa. Kwa hiyo ikachangia kumzaa mimi mapema kwa sababu ilivyopita wiki 2 zilizopita ndo nikajifungua Miriam.
Kwa hiyo ilikuwa ni miezi, alifika miezi 6, miezi 7, miezi 8.
Miezi 8.
Kwa hiyo ilikuwa bado mwezi mmoja.
Lakini bado mwezi mmoja. Na mamangu alifariki huo mwezi wa 8 ndo alifariki. Kwa hiyo wakati mamangu anafariki nilikuwa na mimba ya miezi 7. Mama mkwe wangu wakati anafariki nilikuwa na mimba ya miezi 6. Babangu wakati anafariki nilikuwa na mimba ya miezi 3. Kwa hiyo hiyo mimba wote wazazi hawakuiona. Huyo mtoto aliyejifungua hawakumuona. Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa 9 ndo nikajifungua Miriam. Sasa alikuwa njiti hapa alikuwa haoni kabisa.
Toka amezaliwa.
Alitoka amezaliwa yani alikuwa haoni. Yaani mtoto akizaliwa mara nyingi sio huwa anafumba macho, lakini nafikiri wakati anakuwa anafumbua yale macho. Lakini Miriam alikuwa hawezi kufumbua macho. Yaani mpaka miezi 2 macho haya hayafumbui. Mpaka uchukue kitu yani ufanye hivi. Ukimfunika hivi kuwe na giza ndo alikuwa anaogopa ule alikuwa anaogopa mwanga, sio alikuwa anapiga kwenye macho.
Anaanza kupata ile hisia. Na madaktari walisema nini kuhusu hilo?
Madaktari walisema kwamba yani hapa inachotakiwa ni operation, kwa sababu walikuwa wanasema ana mtoto wa jicho, kwa hiyo lazima afanyiwe operation, tukitoa mtoto wa jicho ataweza kuona.
Alifanyiwa operation.
Operation alifanyiwa na alifanyiwa CCBRT.
Na baada ya kufanyiwa alifanyiwa akiwa na umri gani?
Alifanyiwa akiwa na miaka 5 ndio ilikuwa operation yake ya kwanza, kwa sababu amefanyiwa mara 2.
Miaka 5.
Kwa hiyo Miriam baada ya kufanyiwa operation kwa kuna tofauti? Uliona tofauti wewe kama wewe ulivyoenda unaingia kwenye chumba cha operation baada ya kupona kulikuwa kuna tofauti? Sasa hivi unaona kidogo, unaona ukilinganisha na zamani.
Naona.
Unaona sio sawa kabisa. Sio sawa na zamani ulivyokuwa, sasa uoni kabisa.
Ndiyo, kwa sababu zamani nilikuwa napata shida. Alafu mara ya pili nilipoingia kwenye chumba cha operation ndo nikaona jinsi kulivyo.
Kwa hiyo uliweza kuona chumba cha operation baada ya kufanyiwa operation?
Mara ya kwanza hakuona, anavyosema hakuona chochote kule wakati anaingia, kwa sababu hakuwa haoni kabisa. Lakini mara ya pili angalau alikuwa anaona vitu ambavyo vipo kule, kuna mama, kuna kama vyuma, kuna kama nini kule. Kwa hiyo yani operation imemsaidia. Kwa hiyo Miriam alifanyiwa upasuaji mara 2 CCBRT. Mara ya kwanza walifanya upasuaji wa macho yote mawili, alafu baadaye jicho moja lilikuwa linamletea shida. Kwa hiyo inabidi warudie wakamsafishe ile jicho. Ilikuwa inatoa sana machozi, akikaa machozi yanatiririka tu yenyewe. Kwa hiyo akasema kuna tatizo humo ndani, na maana kuna sehemu hawakutengeneza vizuri. Na mara ya kwanza ili afanyiwe upasuaji ulichukua muda. Tulienda kama mwaka mzima tunafuatilia, nakwambia operation yao haiwezekani. Haiwezekani mpaka wataalamu watoke nje. Bahati nzuri mwaka tulioenda wa pili Ndio kukawa na mtaalamu mmoja alikuwa anaitwa Bowman, daktari wa kizungu. Akasema mimi nitajaribu. Japokuwa na yeye wakati wa kupima ile nani macho yake yalikuwa yanacheza cheza. Kwa hiyo akasema japokuwa sijakamilisha kutoa vipimo vyote lakini nitajaribu. Kwa kweli tukamshukuru Mungu, aliingia kule operation yake ilikuwa kama saa moja hivi. Nani. Baada ya saa moja aliingia saa 5 akarudi kule saa 6, na alikuwa wa mwisho kwa sababu walianza wale wenye operation rahisi rahisi ndogo ndogo. Ndo akatolewa. Kwa hiyo alivyotoka kule, yani tukaona Miriam hata ukimwagiza kikombe analeta, ukimwagiza sahani analeta, vitu vikubwa vikubwa. Analeta. Sasa hivi ana tatizo la kutokuona vitu vidogo vidogo, wenyewe wanasema ana low vision. Hawezi kuona kwa mbali, lakini kwa karibu vitu vikubwa vikubwa anaona.
Sasa swala, hebu tuambie swala zima la wakati unahangaika na Miriam, wanawake wenzako, jirani, familia walikuwa wanaichukuliaje?
Yaani kwa kweli ni changamoto kubwa katika jamii, yani inataka moyo. Malezi yake yalikuwa ya shida kiasi kwamba hata kama nilivyojifungua Oba ilikuwa sio rahisi kumchukulia kama mtoto mkubwa, alikuwa bado, unaona hapa wanalingana, kwa hiyo alikuwa anaonekana bado mdogo.
Mdogo.
Kwa hiyo alikuwa anataka yale malezi ya karibu na mama. Na kipindi hicho wakati najifungua Oba, Miriam alikuwa bado hajaanza kuona. Kwa sababu nilijifungua Oba wakati Miriam ndo anatimiza miaka 5. Lakini umri wake ulikuwa bado yani mdogo mdogo. Sasa changamoto ilikuwa inakuja pale nilivyojifungua Oba. Yaani Oba nilivyojifungua aliumwa. Niseme alizaliwa bila kulia, hakulia nilipojifungua hakulia. Alikaa kama masaa 5 kutoka saa 7 ile mchana mpaka saa 5, niseme kama masaa 4 au 3, kitu kama hicho. Baada ya hapo akaniletea mtoto wakati analia, na kuanzia ule muda saa 12 mpaka saa 12 kesho alikesha analia, yani usiku kucha. Na alivyonyamaza pale alinyamaza tena moja kwa moja, kwa sababu nilijifungua ilikuwa Jumatano. Akanyamaza kulia Alhamisi saa 12 asubuhi. Kwa hiyo kutoka Alhamisi ile kufika Alhamisi nyingine Oba alikuwa hawezi kulia, chochote kile hawezi. Kwa hiyo alikuwa na mpira puani, afu kulia ali, sindano tu anachoma. Kwa hiyo ikampelekea yani hali yake ikawa sio nzuri. Lakini baada ya hapo alishtuka, akapata fahamu, wakatuambia nende naye nyumbani. Kweli kunyonya alikuwa Oba hajanyonya. Kwa hiyo tangu nilivyokuwa namnyonyea namkamulia yale maziwa kwenye nani mpira ule na nyonyeshea kwenye mpira, tulivyochomoa tu ule mpira hizi fizi zikafa ganzi. Kwa hiyo kunyonya alikuwa hawezi, ilikuwa sio rahisi. Madaktari wakanishauri kwamba basi mnunulie maziwa ya kopo kwa sababu anashindwa kushika chuchu, hutaweza masaa yote kukamua maziwa, yanataka usafi wa hali ya juu ya mama. Kwa hiyo tulikuwa tunampa maziwa ya kopo ya S26, lakini hali yake yani ikarudi vizuri afya. Yani naenda ku kliniki ile siku 40, Oba ana kilo 6. Yaani mpaka akashangaa madaktari akasema ndio huyu mtoto umetoka naye hapa? Nikasema ndio ndio huyu. Akasema wewe unasali kanisa gani? Nikaelezea. Akasema wewe mshukuru sana Mungu wako.
Watazamaji wa Channel 10, kama mlivyoweza kumsikia mama yake Miriam aliyekuwa akizungumza, kutokana na muda kututupa mkono, tutaendelea kumsikiliza Mama Miriam wiki ijayo muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa Channel 10, kutoka katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania. Tumeweza kumsikia Miriam mwenyewe ametueleza mambo mengi, lakini bado ana mengine ya kutueleza. Tumeweza kumsikia mdogo wake mpenzi Miriam anaitwa Obadia. Lakini familia hii ina mengi ya kutuambia na ina mengi ya kueleza taifa hili. Wiki ijayo usikose kuwasikiliza. Kipindi ni Mimi na Tanzania. Naitwa Hoyce Temu. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru waandaaji wa kipindi hiki na tutaonana wiki ijayo. Kwaherini.